Amini, amini nakwambia, amini, amini nakwambia.
Mtazamaji wa Watamu Super Online TV, of course it's a brand new day. Nafurahi sana leo kuwa hapa na zaidi kabisa nafurahi manake tumepata msanii ambaye he is an award winning artist. Msanii ambaye mji mzima wa Watamu, mji wa Malindi, pwani kwa jumla wanamfahamu kwa jinsi kipaji chake kilivyopitiliza. Najua utafurahia. So tafadhali tegea, kumbuka usahau kusubscribe, usahau kulike, usahau kushare. Labda Patrick Katana alianza muziki lini?
Okay, niko na kama miaka 10 sasa hivi kutoka nianze muziki.
Miaka 10. Okay.
Ndio.
That is a mainstream music kuingia studio ama ile kuanza muziki kwamba uko tu kwa nyumba ndo unaandika lakini hujaingia studio?
Kwa kuanza muziki roughly kuingia studio niliingia 20 2012, 2012.
Kuingia studio.
But roughly tuseme akiwa kanisani, akiwa nyumbani naweza sema ni hizo 10 years. Yeah.
Oh, okay. Oh, so kuna ile session ya kwenda studio kupiga muziki lakini pia kanisani una
Exactly.
na labda hii ulipata nani aliweza kukushawishi ama ulipata wapi motisha kwamba no me when I grow up nataka nifanye muziki kama mtu fulani? Labda nani ambaye alikuwa ni kioo chako way back?
Okay, muziki ni unachukua pati kubwa sana katika maisha yetu.
Okay.
So ninapokuwa mdogo nilikuwa naangalia nasikiza muziki ya watu tofauti tofauti.
Okay.
Haswa Machichi alikuwa ni mtu rafiki wa karibu sana katika nyimbo zake.
Emachichi, that is.
Exactly.
Lete Machichi.
Exactly. Sasa nilipokuwa mdogo nilikuwa nasikiza sana nyimbo za Machichi.
Ah. Okay.
Yeah, kafikia mahali na nikapata ile nikajihisi ya kwamba ni upande niko katika upande wangu, nikiingia katika upande wa uimbaji niko katika upande wangu.
Okay.
Yeah.
Okay. Okay, kuna jambo ambalo watu wengi wanajiuliza. Patrick aliweza vipi? Because tukifahamu kwamba Watamu ni sehemu ambayo ilikuwa haijajulikana.
Ndio.
Wakati unaanza kutoka wewe kimsingi, uliweza vipi? Hasa hasa hapa nazungumzia ile hit song yako ya Amini.
Ndio.
Uliweza vipi kuweza ku blow the whole of the country ukakujua, tukizingatia kwamba umetoka sehemu kama Watamu? Ni mbinu gani labda ulizitumia?
Okay, naweza sema uimbaji wangu ama nyimbo albamu yangu ya kwanza ilitoka zamani. Tuseme niliposema 2013 ndio nilitoa albamu yangu ya kwanza.
Okay.
But sikuwa na ile sikujua ni jinsi gani naweza toka. Unajua kuna ile kutoa nyimbo na ukaiban kidogo ukae nayo mpaka unangojea siku nyingine nafasi.
Ndio utakuja achilia.
But utakuja achilia.
Yeah, exactly. Yeah.
But nilitoa nyimbo na nikaachilia, sikutoka.
Okay.
So watu walianza kujua nyimbo before mimi.
Oh, okay.
Yeah. So baadaye naendelea kuimba ndio watu wakaanza kujua ni nani. Na kujulikana ni kutoka.
Okay.
Unajua watu walitaka kujua ni nani ameimba.
Nani ameimba hii nyimbo?
So tunawasiliana na naenda kama ni crusade, kama ni mafundisho mahali, kama ni rally mahali, naungana na vijana na wanajua kuna ile hali ya ku socialize na wenzako, wanajua okay, huyu ndio Patrick. Katika hiyo hali ndio tunajuana, watu wakaanza kunijua.
Okay.
Yeah.
To stick hapa kwa Amini. Umesema kwamba ulitoa nyimbo, ulienda studio, you did the song, ukaachilia.
Yes.
Ile kuachilia tu kama msanii mwingine.
Ndio.
Ndio hiyo Amini inakuwa kubwa Kenya.
Yeah.
Ulijisikia vipi wewe kama Patrick? Uliona okay now. Ulijisikiaje kama msanii?
Nasikia vizuri kama msanii kwa sababu kama vile unapozaa mtoto, unazaa mtoto ukiwa na matarajio fulani. Unaona ni mtoto msichana, ukiona mtoto mvulana unaweka matumaini katika yule kile ambacho umekizaa.
Ndio kabisa. Yeah.
So nilisikia vizuri sana na nikahisi ya kwamba kuna kitu Mungu anazidi kutenda katika maisha yangu kupitia huu uimbaji. Ikiwa kitu kidogo kama hiki, nilifikiria ni kitu kidogo, lakini kwa sasa ni kama kinaendelea kukua.
Okay.
Nikafikiria kwamba, nikaona ya kwamba ni kitu kizuri ambacho Mungu anazidi kutenda.
Okay.
Yeah.
Vizuri sana. Nafahamu kwamba wewe ni you are an award winning artist.
Ndio.
Na hata tuko na zile clip fulani. Personally nilipoona zile clip I was like, wow, this guy anatoka Watamu na anapata awards.
Yes.
Sikuamini cause nilikuwa na some big weights pale kwenye gospel industry, kina Mbuvi wale.
Yeah.
Hebu ile experience mwanzo, how did you get into Talento competition?
Mbuvi mbuvi.
Ilianza vipi safari yako?
Kuingia katika Talento haikuwa rahisi.
Okay.
Niliona katika mitandao.
Okay, yeah.
Nisikia katika mitandao, alafu pia some friends neighbors wakanipigia simu wakaniambia kuna hivi hivi, wajua wasanii lazima kuna ile kujuliana hali.
Aha.
Kuna unafahamishana, wakatuambia kuna hivi na hivi, kuna Talento itakuwa mahali fulani, nikajibidisha ili niweze kufika.
Mnafahamishana. Aha.
That day ilikuwa ni Sunday, nikatoka nikaenda Malindi kwanza, kuko na launching fulani ya rafiki zangu walikuwa na launch, then ikabidi ndo ni nifike kwa hiyo Talento.
Yeah. Yeah. Ambayo ilikuwa inafanyika wapi? The venue for Talento?
Ilikuwa na maximum celebration, yeah, Watamu.
Okay, maximum. Which year was it?
Last year, April.
Last year, that is 2019, yeah?
Yes.
Aha, you get to the place kwenye edition inafanyika.
Yes, nilipofika pale ya na nika participate.
Aha. Okay.
Thank God, nilipata namba moja, nilifaulu kwa nafasi moja ya kwanza.
Ladies and gentlemen, the winner is Patrick Katana.
Ulikuwa unashindana watu wangapi? The categories maybe zenye zilikuwa pale, maybe labda unaweza kugusia kama zilikuwa category kama zipi maybe.
Okay, haikuwa rahisi, watu walikuwa ni wengi.
Okay.
Kulikuwa na DJs, kulikuwa na hiyo part ya simu, alafu kulikuwa na part pia ya dancing, dancers.
Aha. Dancers, okay.
So haikuwa rahisi. Yeah.
But eventually ukashinda.
But I thank God. Ni neema tu.
That moment, unajua wakati na watch ile clip ya the winner akiwa announced, and the winner is Patrick. It's like hukuwa una expect ile. How did you get that moment? How did it catch you ile moment?
Okay, okay, naweza sema watu wengi ni vile watu wengi hawakutoka, but Watamu kuna watu wengi. So tulikuwa kidogo kiasi ya kwamba si ati nilijua kwamba nitawin.
Watamu kuna. Okay.
But niko na tabia moja wanafanya sometimes huwa kama naimba, sifanyi tu kama kuimba tu, but na kutoka kwa moyo. So ni yangu ilikuwa ni kama mini, na minister.
Singing from the heart. Aha.
So ile ya kuwin ilikuja baadaye, ni okay, nikashukuru Mungu, but sikuifanya kama ilikuwa ni kama mashindano.
Aha.
So nilishukuru vile nilitangazwa kuwa mshindi.
Okay.
Yeah.
Vizuri sana na nakupa tena kongole kwa hilo.
Asante sana.
Tukirewind kidogo, umetoa Amini. Ni kwamba tuseme baada ya kushinda Talento ndio ulikuja ukachipuka tena, lakini kumbuka ni kwamba ulipotoa Amini kuna kipindi fulani ulienda silent sana, ukawa hauachilii nyimbo. Labda nini kilikuwa kinaendelea wakati ule fulani? Ilikuwa ni kujipanga ama kwa nini inaendelea?
Okay, mziki kuna challenge.
Okay.
Mziki kuna challenge kama vile watu wengi wanajua. Sasa wasanii ni wengi sana.
Sasa hiyo wasanii ya.
Vijana ni wengi, artist ni wengi, upcoming ni wengi sana. But kunahitajika pia muda. Unajua muziki ni kama ushauri, muziki ni ujumbe. So inahitajika kidogo, ukiona pengine kuna mambo fulani ya jamii, mambo fulani ya kazi, mambo fulani, si isiwe ni sababu ya kwamba mtu hawezi kutoa nyimbo.
Okay.
Kwangu mimi haikuwa ni kama sina fedha ama nini, but ilikuwa ni wakati wake. Lazima nikuda tafute Mungu vizuri, ili ukitoka mtu unatoka na kitu kizuri.
So ulikuwa ni kwa fupi ulikuwa unajaribu kujipanga ndio ukuje vizuri.
Exactly. Najipanga.
Umetaja jamii hapo ndugu yangu. Inaaminika kwamba mtu akishaingia katika ndoa huwa ndo sababu ya mwanzo kabisa kushuka kimziki. Wewe umeweza kubalance vipi?
Okay, ni hatua nyingine nzuri sana. Kuingia katika ndoa ni hatua nyingine nzuri sana, especially kwa msanii ambaye anatutazama kwa sasa kuingia katika. So si kwamba ati unarudi chini, inakupatia ngazi nyingine, especially ni kwamba tunaweza sema inakupatia kibali.
Okay.
Inakupatia kibali.
Oh, hivyo ile notion ambayo iko pale nje kwamba msanii akiingia katika ndoa atapotea, hiyo unaikataa.
Hakuna. Yes.
Labda niulize, bado you are still humble man. Bado yani uko tu mkarimu, umetulia, yani huna zile mbwembwe nyingi zenye watu unaona na wasanii after kupata fame. Umeweza vipi ku maintain fame na kuwa humble?
Wakati unafundisha, wakati unaimba nyimbo, nimesema ni ushauri, nyimbo ni mahubiri, nyimbo ni mambo mengi ambayo mtu unamwambia mtu ama unashauri mtu ama unamwambia mtu jambo ambalo linaweza kukupatia mwelekeo mzuri.
Yeah. Yeah.
So wakati mwingi ninapotazama zile nyimbo ama ninaposikiza hizi nyimbo, tayari ni lazima hizo nyimbo zikubadilishe wewe. So haiwezi kuwa mimi niimbe amini, Mungu anaweza na mimi siamini. Siwezi kuwa niimbe nyimbo ambayo ni ya kufariji, na ifariji watu, mimi isinifariji. So ni lazima zile nyimbo zinaniweka katika hali mimi mwenyewe kwanza, zinaniweka katika hali ya kuzidi kunyenyekea na kumtafuta Mungu ili nizidi kwenda kusustain katika wokovu.
Okay. Unakujenga wewe mwenyewe. Okay. Okay.
Yeah.
Vizuri sana, umenikumbusha ule msemo wa Kiingereza wanaosema kwamba don't preach water and drink wine. Ni kwamba Patrick anasema kwamba yeye ni mwimbaji wa gospel na hawezi kuwa anaimba nyimbo ambazo zinashawishi watu ama zinashauri watu alafu ukiwa yeye mwenyewe hafuatilizii mashauri yake. Umewahi kujutia kuwa msanii wa gospel ama kuwa msanii in general?
Sijawahi wala sitawahi kujutia kabisa.
I like your confidence. Hujawahi kujutia wala utawahi kujutia?
Sijawahi na wala sitajutia. Yeah.
Okay, good.
Yes.
Hivyo wewe kama msanii, kwa yule ndugu yangu pale nje ama yule mtazamaji ambaye tuseme amevunjika moyo katika wakati huu na wewe ni msanii wa Injili, naomba umpatie ushauri kama maneno mawili tu matatu pale nje kuhusu jambo zima la corona.
Okay, naweza sema kwamba wakati ni mgumu, tunapitia wakati mgumu, lakini huu ndio wakati ambao watu tunapimwa imani. Unajua kile ambacho ulikuwa unakisema, unafundisha watu, sasa watu wataka wakione kwako. Ulikuwa unaimba Mungu anaweza, ulikuwa unawaambia watu njoni kwa Mungu. Sasa huu ndio wakati watu waone kwamba Mungu wako yuko wapi. Kwa sababu wakati ni mgumu, kila mmoja anapitia hali ngumu. Sasa wanataka waone ile hali ya kwamba ulikuwa unawaambia njoni kwa Mungu, njoni kwa Yesu, waone sasa wewe Yesu wako ni nani. So naweza nikwambia kwamba kama msanii ambaye uko pale nje ambao unatutazama, naweza sema kwamba Mungu, yule Mungu unayemwabudu ndiye atakaye kuepusha, ndiye atakaye kuponya katika hili janga, atakaye kutoa katika ya matatizo kabisa.
Okay. Okay, nimependa sana. Nitakuwa sijatendea haki mahojiano haya endapo sitakuomba utupatie vionjo vya
Chimbiriro langu ni uwe Yesu,
Chimbiriro langu ni uwe Yesu, Bwana moza kure kaiza dhambi.
Chimbiriro langu.
Kwa media mnaweza nipata kwa Facebook, unaweza nipata Patrick Katana. Kwa YouTube pia unaweza nisearch Patrick Katana.
We got the best talent out of Watamu in the name of Patrick Katana. Wonderful voice that just gets right into your soul, you know?